Umuhimu wasema ni mauti ya ghafla, wakati ambao utakufa. Kikubwa ni kujiandaa. Kwa hiyo ndugu zangu wa karibu, niwaombe muwe na subira sana. Mama yetu tumuombee kwa Mwenyezi Mungu, tumuombee dua kwa sana, Mwenyezi Mungu ampokee vyema, amsamehe pale alipoteleza, ajalie kaburi lake liwe bustani miongoni mwa bustani ya peponi. Kwa hiyo wala tusitie fikra nyingine zozote, ni Mwenyezi Mungu kafanya kazi yake.
Allahumma amin.
Mwenyezi Mungu ndio kafanya kazi yake. Mwenyezi Mungu anasema wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, nafsi yoyote haijui itafia wapi, wala mimi sijui nitafia wapi, wala wewe hujui utakufa wapi.
Tamut.
Kwa hiyo popote ni saizi yako wewe kufa, nyumbani kwako, chooni, sijui wapi, popote ni saizi yani ni location ya kufia. Haina, hakuna mahali ambapo imeandikwa hii ndio location ya kufia. Kwa hiyo ndani ya gari unaweza ukafa, chooni kwako unaweza ukafa, sebuleni kwako unaangalia TV unaweza ukafa, katikati ya tendo la ndoa unaweza ukafa. Kwa hiyo kikubwa cha msingi ni kujiandaa na jambo hili. Tusiliite la ghafla, unajisahaulisha. Mwenzako ametangulia alafu unajisahaulisha. Hamtaki kuswali, hamtaki kufanya ibada, alafu unasema ni tukio la ghafla. Litukumbushe ndugu zangu, ili tukio litukumbushe sana tukio la mama yetu huyu. Kila mtu akitoka hapa, maadamu bado unafahamu, una uzima, hatujachelewa, sababu Allah anapokea toba mpaka roho ifike kwenye mifupa yako, mpaka jua litoke magharibi, Allah anakubali toba. Kwa hiyo hatujachelewa. Wewe ambaye uswali, rudi msikitini sasa hivi, swali swala tano. Wewe ambaye umezama kwenye machafu, jitoe huko, lete toba, muombe msamaha Mola wako, omba husnul khatima ili ilikufika likufika pazuri. Allah anasema watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, tafuteni zawadi ya kurejea nayo kwa Allah, na zawadi iliyokuwa bora ni ucha Mungu, na ucha Mungu ni filul ma'murat wa tarkil manhiyat, ndio ucha Mungu, kwa kufanya maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kujiepusha na makatazo yake, ndio ucha Mungu.
Taqwa.
Hebu jiulize wewe na wewe, kuna zawadi ya kurejea kwa Mola wako? Zawadi ni takwa. Unatekeleza maamrisho ya Mola wako, unaacha makatazo ya Mola wako, hiyo ndio zawadi utakuwa tubebe. Je, umebeba? Na umebeba kiasi gani? Au ni takwa juu juu? Kwa hiyo niwahusie sana ndugu zangu katika imani, tujiandaeni na hii safari, tumwabuduni Mola wetu, tumuombe msamaha. Abdullah bin Umar katika hadithi yake siku moja sema aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ghulam kun fi dunya kaannaka gharibun au abir sabil.
Muabir sabil.
Ibn Umar anaambiwa na Mtume, wewe mtoto ishi katika hii dunia kaannaka gharibu, kama vile ni mgeni au ni mpita njia. Maisha ya dunia utakuwa uishi hivyo. Mbona lii sisi nguvu kubwa tumeziweka hapa kama ndio kwetu? Hapa sisi wote ni wageni, ni wapita njia. Kwa nini wewe kutwa nzima yako, nguvu zako zote, akili yako yote unamaliza, utapataje dunia? Utapataje pikipiki? Utapataje nyumba? Utapataje utajiri? Uulizi hata namna ya kwenda akhera, utajiandaa na pepo? Kwa nini ujiulizi pepo utaipata vipi? Kwa nini humalizi nguvu zako na wakati wako kuitafuta pepo, na wakati wewe ni mgeni tu hapa? Hivi mpita njia kweli anaweza kafika mahali akajenga akaweka maskani makubwa mtu anayepita njia? Na Ibn Umar mwenyewe alikuwa akisema, ana maneno akisema, asema idha amsaita fala tantadhir sabah wa idha asbahta fala tantadhir masaa.
Tantadhir الصبح. Tantadhir المساء.
Ukiamka asubuhi usisubiri kesho kama utafika. Hapa tulipo wote tujione sisi kesho hatufiki. Hatuswali kwa sababu tunajiona tutafika mwaka 2030 hapa. Kila mtu anajiona hapa, kila mtu anamuona mwenzake ndiye atatangulia, yeye bado atakufa mwisho. Kila mtu kumwambia utakufa unapigana naye. Yeye anajiona kila mtu, hata mimi mwenyewe najiona mimi bado hii ndio tutatangulia. Lakini maneno ya Ibn Umar anasema ikifika jioni hapa jioni, wewe asubuhi hutakuwepo. Mtu ambaye anajiona jioni kesho hatakuwepo, ataacha kuswali kweli? Ataacha kufanya mambo ya khera, atakwenda kufanya uzinzi muda huu? Jichukulie hivyo. Ibn Umar anasema ikifika jioni usisubiri asubuhi, na ikifika asubuhi usisubiri jioni, na uzima wako utumie kabla ya kuingia hapo kwenye mauti. Uzima wako, siha yako itumie kabla hujalazwa kwenye kitanda, hata kuchukua udhu huwezi. Hebu tumia haya masiku, unaweza huwezi jua utakuja lala kitandani miaka 5. Hakuna watu walala kitandani miaka 5 10, hawatakujigeuza, hawezi, anafanyiwa kila kitu. Anatamani hata angechukua udhu asujudi, lakini hawezi kusujudu. Hata anayeswali anaswali kwa ishara tu, hata paji la uso kumsaidia Mola wake hawezi. Uzima wako na nguvu zako zitumie kabla hujafikwa na ugonjwa. Siha yako nzuri itumie kabla hujakuwa na maradhi magumu, na uzima wako, uhai wako utumie kabla hujaingizwa hapo kwenye kaburi. Kwa hiyo ndugu zangu, muda umekwenda. Kwa haya machache, Nimesema kaburi linatosha, ni mawaidha, na msiba huu ulivyotokea ni mawaidha. Niwape pole sana ndugu zangu, niwaombe wawe na subira, wawe na uvumilivu. Mwenyezi Mungu kafanya kazi yake ambayo ataifanya kwangu, ataifanya kwa nyinyi, ataifanya kwa kila mtu, wala asilaumiwe wala asitafutwe nini. Allah amefanya kazi yake, ameumba mauti na uhai kwa ajili ya kutupa mtihani wa maisha ya kwamba nani atakuwa na amali njema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie wenye kuyasikia maneno na kuyafuata yaliokuwa mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.